Bwana kwaje?
Fresh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Maliki.
Umetokea wapi?
Tokea Shinyanga.
Shinyanga.
Yeah.
Umemfuata unyama mnyama ama ulikuwa na jambo lako lingine hapa?
Hapa. Nashafuata kama mnyama kama timu ya Tanzania hapa.
Bwana mzalendo wa kwanza. Bwana umetoka Shinyanga mpaka hapa. Kitu gani ambacho kimekusukuma kuja kuiangalia mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ambayo Simba inaanzia nyumbani?
Sawa, make Simba kama timu ya nyumbani. Pana Simba mimi na kama tu Tanzania nao. Ila mimi timu yangu Yanga sana. Nasha yani sema tu kama mpira wa Tanzania ni ufuate hapa huku kuja kushabikia mpira wa
Unaona kwamba Simba anaweza kashinda mechi?
hapa. Kushinda Yanga na nili Simba ana uwezo wa kushinda ila draw hii mechi.
Sasa wewe kweli mzalendo eh?
Mimi mzalendo ila
Unataka hapa, mbona unataka apate draw sasa?
sawa, draw hii mechi. Maana mimi naisha iangalia. Draw.
Au umekuja kuwang'onga?
Sio hivyo. Sio hivyo. Ila tu niombe kwa Mungu tu atashinda. Ashinde Simba sana. Mtani wangu ashinde fresh.
Bwana shukrani sana.
Asante sana. Haya poa.
Bwana jamaa
Kwa sababu mpira unaingoza, lakini kwa sababu akitaka kuingia ndani pesa kama anazo fresh, lakini zifulana zote umepamba hapa hapa hapa, lakini kwa sababu watu wasigombane hapa Unguja, kwa sababu mpira unaongoza sina, lakini fulana zo Yanga, fulana zo Simba kama ziko fresh ndio hivyo hivyo, lakini hatutaki watu wapigane, uchizame mpira tu fresh, lakini wakipigana itakuwa si vizuri. Lakini kwa sababu hapa Unguja maza kutoka baro moja kuchizama hapa, lakini hapa pako fresh. Huu uwanja lakini mdogo, sio mkubwa kama hivi. Kama bara uwanja una tope ndo basi tena, ni kwa mambo kama hayo hayo. Sawa.
bwana vipi?
Safi, mambo ni fresh kabisa.
Wema. Bwana wanakuita nani?
Mimi naitwa Isaya Lameki kutokea Kigoma.
Bwana wewe ni mnyama ama
Mimi ni mwananchi.
lakini dua zako zipo na mnyama au?
Dua zangu namwombea Simba ashinde. Namwombea ashinde, kwa kweli ndio dua yangu hiyo.
Bwana wewe mzalendo.
Sasa mimi sio mzalendo bwana.
Bwana vipi?
Fresh kwema.
Bwana wewe umekuja na ujamaa au?
Mimi kuja na wewe mshikaji ya wa Yanga.
Wa Yanga wewe. Wewe naye Yanga si?
Mimi Yanga.
Yanga pia.
Yanga.
Sasa mbona hujavaa jezi?
Kuvaa jezi sio suluhisho, lakini mimi mwana Yanga asilia kwa sababu mimi kama mimi mshabiki wa Yanga nimekuja kumsupport mtani, unaona?
Sawa, umekuja kumsupport. Hebu tutueleze wachezaji gani ambao Simba unaona kabisa kwamba bwana hawa wanaweza kuibeba timu?
Mimi namkubali Mpanzu. Mpanzu pamoja na kuna kijana mmoja anaitwa Chasambi, namkubali sana.
Vipi Kibu?
Kibu Dennis.
Kandaji.
Kibu Dennis, mimi bana Kibu Dennis simpendi kwa sababu ana maneno.
Au kwa sababu alikushughulikia?
Simpendi kwa sababu ana maneno, kwa sababu ana maneno ambayo ameongea vibaya kuhusu Yanga, kwa hiyo alimkanda Diarra. Kwa hiyo mimi Kibu Dennis simpendi. Sio kwamba simpendi kwa sababu mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Unaona? Mchezaji yeye mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa. Unaona, nahisi kesho wataweza kuibeba timu. Unaona? Lakini wapapatue, tunataka maneno yao yaishe, unaona? Sasa ili maneno yaishe, wapambane wafike nusu finali na wachukue kombe. Unaona? Lakini mimi naona safari yao inaishia hapa hapa.
Bwana shukrani.
Haya, sawa.